Katika jina la Yesu.
Ndio Yesu.
Mungu muumba mbingu na nchi, ninakushukuru kwa jioni njema ya baraka ambayo Mungu umetupa kuwa mahali hapa tena.
Ndio Bwana. Ndio Mtakatifu. Ndio Yesu.
Jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe.
Ndio Bwana.
Katika ibada hii ya leo, Mungu ninaomba ukakutane na watu wako, na kwa neno ambalo tunaenda kujifunza jioni ya leo, Mungu ukaonekane katika wingi wa neema na fadhili, ukaonekane katika wingi wa kibali na utukufu na heshima.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Kila mmoja akapokea ile neema ambayo Mungu umemkusudia kuipokea jioni ya leo.
Ndio Mtakatifu.
Baba, usimwache wala kumpungukia.
Ndio Yesu.
Neema yako Mungu ikazidi na kuzidi na kuzidi, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndio. Oh Yesu.
Na watu wote tuseme amen.
Amen.
Mungu akubariki kama mahali ulipo. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amina.
Ni maombi yangu kwa Mungu, Mungu akutendee mema. Ni maombi yangu kwa Mungu, Mungu akuinue.
Amen.
Mungu akufanyie mambo makubwa
Amina sana.
na ukafanikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anayeandika aandike upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 kuanzia mstari wa 9. Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 kuanzia mstari wa 9. Twende msomaji.
Yohana sura 15 kuanzia mstari wa 9. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ehe.
Kama vile Baba alivyonipenda mimi,
Kama vile Baba alivyonipenda mimi,
nami nilivyowapenda ninyi,
nami nilivyowapenda ninyi,
kaeni katika pendo langu,
kaeni katika pendo langu.
mkizishika amri zangu,
Na si kukaa tu, bali kuzishika amri za Mungu.
mtakaa katika pendo langu,
Mtakaa katika pendo langu,
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
kama mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena nisikie.
Amen.
Upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Kwenye kitabu kile cha Yohana hii sura ya 4 na ule mstari wa 16, Biblia sema amen.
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 Yohana sura 4 mstari wa 16. Yesu akawaambia,
Sura ya 3 mstari wa 16.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda
Ulimwengu,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu atakayemwamini huyo mwana asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali uzima wa milele uwe ndani yake. Sema amen.
Amen.
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini 15:9 anasema, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Hello.
Amen.
Na ninyi kaeni katika pendo langu. Kwa nini tukae katika pendo la Mungu? Maana muasisi wa upendo Mungu mwenyewe anasema, kwa maana jinsi hii, kwa jinsi hii, kwa jinsi hii.
Yes.
Maana yake kulikuwa na kitu kisichofanana na upendo wa Mungu.
Amen.
Kuna maisha ambayo wana wa Mungu walikuwa wanayapitia ambayo yalikuwa hayana uhusiano na Mungu.
Yes. Amen.
Naongea na watu hapa.
Amina.
Na ndio maana nasema hakuna upendo ulio mkuu kama wa mwanadamu kumpenda Mungu. Hata kama mwanadamu angekupenda kiwango kipi, akaonyesha upendo ambao inafika mahali ukitazama hauoni kosa, lakini hauwezi kufanana na upendo ambao Mungu alitupenda.
Oh yes.
Kwa maana jinsi hii, yani ukisikia neno kwa jinsi hii, mpaka ikamfanya Mungu ainuke kwenye kiti cha enzi akasema huna sababu ya kukaa hapa. Kwa jinsi hii ninakutoa wewe mtoto wangu, mtoto wa pekee, ukawe sadaka, ukauawe, ukamwage damu, ukadharaulike, ukapigwe, ukafedheheshwe. Nisikilize, kila hatua ambayo Yesu Kristo aliipitia ilikuwa imebeba maisha ya mtu.
Amen.
Kila hatua ambayo Yesu Kristo aliipitia ilikuwa imebeba maisha ya mtu. Na ndio maana hata alipokuwa pale msalabani akatazama kuna lipi nililoliacha.
Yes. Ndio.
Alipotazama akaona yote yamekwisha.
Oh yes.
Kama kuna waliodharauliwa,
Ndio.
kule kudharauliwa kwa Yesu Kristo kulikufanya wewe uheshimike.
Oh yes. Amen.
Kuna mahali Yesu alikataliwa, kule kukataliwa kwako Yesu alishakubeba.
Ndio. Yes.
Na ndio maana leo nataka tudumishe upendo wa Yesu Kristo kwenye maisha yetu, ili aliyetudharau aanze kutuheshimu.
Oh yes.
Maana Yesu alishabeba dharau zote.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Na hata shetani ilipofika mahali akasema nina haki na watu hawa, maana kuna vitu na wadai.
Yes.
Alipofika kwenye hatua hiyo, Yesu akasema mimi nimekuja kulipa deni la wale wanaodaiwa. Anayedaiwa haki, mimi nitatoa haki.
Ndio. Oh yes.
Nitamwaga damu yangu kama sadaka ya kulipa fidia ya madeni ya watoto wangu.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Oh yes.
Mungu aliyemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, halafu akaona anateseka, anadharaulika, haheshimiki, hapendwi, anaishi kwenye mateso. Haiwezekani aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu Utaendelea kuteseka. Na ndio maana maandiko yanasema 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Hata kama ulimwengu ulikuwa katika dhambi, Mungu aliupenda hivyo hivyo.
Ndio. Oh yes.
Hata kama ulikuwa katika mateso, Mungu aliupenda hivyo hivyo.
Ndio.
Hata kama ulikuwa katika magumu, Mungu aliupenda hivyo hivyo.
Oh yes.
Mama, asikudanganye mtu kwa sababu umefanya mabaya sana akakwambia Mungu ana mpango na wewe.
Ndio. Ndio.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Oh yes.
Katika hali ya mateso, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Oh yes. Mambo. Oh yes. Ndio.
Wewe unapompenda Kristo unapokea uzima wa milele na unaingia katika ufalme wa kuwa mwana wa Mungu.
Oh yes. Amina. Oh yes. Ndio. Preach sai papa.
Kama kuna kiumbe anakudharau, hajajua kwamba tayari dharau ya hali ya kudharauliwa Yesu alishaibeba.
Yes. Ndio. Oh yes. Amina. Teach say.
Hello.
Hello.
Zamani, zamani, zamani watu walikuwa wanaimba nyimbo za kuelewa kabisa kwamba Yesu Kristo amemaliza kazi.
Mm. Oh yes. Ndio.
Wakawa wanaimba nyimbo. Siku hizi hatuimbi hizo, tunaona zimepitwa na wakati, lakini zilikuwa na upako mzito.
Mm. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Kwa jinsi hii, manake haki yetu ilichukuliwa na shetani, tukawa tunatembea katika ulimwengu wa giza, tunatembea kama watumwa, na si watumwa, sisi ni wana wa Mungu kwa njia ya Kristo Yesu.
Oh yes.
Na ndio maana Mungu akaona kwa jinsi hii Mungu akasema, ninaupenda ulimwengu wote, naupenda ulimwengu wote, naupenda ulimwengu wote, nitamtoa mtoto wangu wa pekee akawe ondoleo la dhambi kwenye maisha yao.
Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes. Weka makofi mengi kwa sababu ya Kristo Yesu.
Shetani kama anataka kukudharaulisha, akaanze kumdharaulisha Kristo msalabani.
Oh yes.
Yeye aliyesema imekwisha, magonjwa yamekwisha, madeni yamekwisha, mateso yamekwisha, aanze kwenda kwake.
Ndio. Oh yes. Ndio. Oh. Oh yes.
Maana hata kumchagua Yesu si sisi.
Mm.
Si sisi.
Ndio.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amina.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Yohana 15:16, maandiko yanasemaje hapo? 15:16, soma. Msomaji, tembea na spidi yangu.
Yohana 15.
15:16 Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Si ninyi mlionichagua mimi. Ehe. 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 Sema amina kubwa tena.
Amen.
Amina.
Sema amina ya imani tena nisikie.
Amina.
Anasema, sikiliza. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Kama vile Baba alivyonipenda mimi nami nilivyompenda, nikaeni katika pendo langu, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Mm. Yes. Ndio. Mm. Ndio. Yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes. Amina.
Ukitaka baraka za Mungu, kaa katika pendo la Baba.
Oh yes.
Shika amri za Mungu.
Amen.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Kwa jinsi hiyo ulionayo wewe leo, kwa hali hiyo ulionayo wewe leo, Mungu aliupenda ulimwengu.
Ndio. Oh yes. Amina sana.
Inawezekana haujui.
Mm.
Leo nataka nikusaidie.
Oh yes.
Mateso sio sehemu yako.
Kweli.
Magonjwa sio sehemu yako.
Ndio.
Umasikini sio sehemu yako.
Oh yes.
Kukataliwa sio sehemu yako.
Ndio.
Deni lilishalipwa.
Oh yes.
Deni lilishalipwa. Deni la mateso limelipwa.
Ndio. Oh yes.
Deni la kuonewa limelipwa.
Ndio.
Deni la uchungu wa moyo limelipwa.
Oh yes. Power.
Sema ayaya.
Ayaya.
Sema ayaya.
Ayaya.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliwachagua ninyi. Sisi tumechaguliwa na yeye mwenyewe.
Oh yes.
Yeye aliyetuchagua anatupenda.
Ndio.
Hawezi kukuchagua asiyekupenda.
Oh yes.
Ukiona umechaguliwa, elewa umependwa.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Kati ya waliopendwa na wewe uwemo katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kati ya watakaoachiliwa baraka na wewe uwemo katika jina la Yesu.
Amina.
Kati ya watakaofanikiwa na wewe uwemo katika jina la Yesu.
Amina.
Pokea.
Napokea.
Pokea hiyo neema.
I receive.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee akawe sadaka ya ondoleo la dhambi, ondoleo la mateso, ondoleo la magonjwa, ondoleo la umaskini, ondoleo la laana, ondoleo la kukataliwa.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Na ndio maana kuambia siku zote mwanangu, hata wanadamu wakukatae, elewa Mungu bado anakupenda na anakuelewa sana.
Ndio. Amina.
Ogopa kuchukiwa na Mungu, lakini si kuchukiwa na watu.
Oh yes.
Na maandiko yameweka wazi, usiwaogope wauao mwili, ogopa anayeweza kuua mwili na roho.
Amen.
Hao mwilini achana nao, wasikutishe. Wasipokuelewa wewe, Mungu anakuelewa. Na akikuelewa Mungu atakuletea watu wa Mungu watakao kuelewa.
Oh yes.
Nisikilize, kuna watu ukiwaambia nimeokoka hawawezi kukuelewa. Wanakwambia kuokoka ndio nini? Unaokokaje ukiwa hai? Hello? Kuna watu wana kejeli za dunia ya saba sijui. Ambia mimi siku hizi nimeokoka. Ambia wewe unaokokaje? Wanaokoka ni watu waliokufa. Huyo ni taira. Na ukitaka kuelewa huyo ni marehemu na yeye mtarajiwa. Sema amen.
Amen.
Hamna kuokoka ukisha kufa, hamna kuokoka. Mimi ninaongea baba yako wa kiroho hapa.
Kweli kabisa.
Biblia imeweka wazi, inasema baada ya kifo ni hukumu. Yaani hakuna story nyingine inaendelea. Kwa kama unasubiri kuokoka mpaka ufe, kufa ukahukumiwe. Hujasoma Biblia kunizidi. Nimeisoma zaidi ya mara mbili mara tatu, Mwanzo mpaka Ufunuo.
Oh yes.
Nakwambia hivi, baada ya kifo ni hukumu. Narudia tena, baada ya kifo ni hukumu.
Oh yes.
Wokovu ni sasa.
Ndio.
Badiliko la maisha yako ni sasa. Kumpenda Mungu ni sasa. Kuishi maisha ya utakatifu ni sasa.
Oh yes.
Kama unasubiri ufe halafu ndio useme ehe, nimeshakufa ndo nimeokoka. Sikiliza. Biblia inasema hivi, kuna watu wakisha kufa matendo yao mengine yatawatangulia, halafu mengine yatawafuata.
Oh yes. Amen.
Naongea na watu hapa, unanielewa vizuri?
Amina. Amen.
Kuna watu dhambi zao zimeshatangulia, zinakusubiri ufanye, na nyingine ziko nyuma. Ukikata kona na zenyewe zimo, ukienda unasema tunakuja tuko wote. Soma vizuri Biblia. Soma vizuri Biblia. Kwa hiyo wokovu, kubadilisha maisha yako, kutengeneza maisha yako na Mungu ni sasa. Baada ya kifo, hukumu.
Yes.
Na hukumu ikitoka, kuna waliokutangulia na walio
Kuja nyuma yangu.
watakupokea kwa mikono miwili.
Oh yes.
Utasema, oh, we umetoka wapi? Anasema, si tulikuja zamani, tulikuwa tunakusubiri. Wewe sio unasema kuokoka mpaka kufa, tulikuwa tunakusubiri.
Oh yes.
Hello? Unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Usisubiri kufa. Kwani vitu vingine mbona ni rahisi? Wote hapa tunatamani kwenda mbinguni.
Amen.
Tiketi ya kwenda mbinguni ni wokovu.
Oh yes.
Na huwezi kukata tiketi mbinguni.
Kweli.
Tiketi unakata hapa.
Oh yes.
Kata tiketi hapa uende mbinguni wewe.
Ndio.
Wewe ukitaka kwenda Mwanza leo, unapanda kwenye basi, tiketi unaenda ukata Mwanza.
Hapana, sio kweli.
Haya, ukifika Mwanza unakata tiketi ya kwenda wapi? Na ushafika Mwanza.
Tichisa.
Ukienda pale Magufuli watakuuliza unaenda wapi? Mwanza. Ehe, unapanda gari gani? Oh, mimi napanda Kidinilo. Ah, kumbe Kidinilo inaenda Ifakara eti. Mimi napanda sijui Katarama. Unapanda Katarama? Ofisi za Katarama zile pale. Nenda kakate nini? Tiketi. Na ukifika kwenye mlango wa basi linaloenda Mwanza wanakuambia tuonyeshe Ndio uingie kwenye basi, safari ianze ya kwenda wapi?
Tiketi. Mwanza.
Tiketi yako ya kwenda mbinguni ni wokovu na maisha ya utakatifu wa leo ni upendo wako kwa Baba.
Oh yes. Ndio.
Hiyo ndiyo tiketi ya kwenda kwa Baba.
Oh yes.
Kama hauna hiyo tiketi, jehanamu inakuhusu.
Amina.
Kama hauna hiyo tiketi, jehanamu ya kwako. Sikupaki mafuta mama. Nikwambie mbinguni kuna kwenda kwa ofa, hakuna ofa. Oh, mimi ni dereva wa baba, saa ya kwenda mbinguni siendi na gari. Dereva upo? Siendi mbinguni na nini?
Gari.
Na gari. Oh, kwa sababu baba alisema anatupenda, siku ya kwenda mbinguni nitakimbilia pale madhabahuni. Madhabahu hautaikuta.
Oh yes.
Haitakuwepo saa hiyo.
Ndio.
Haitakuwepo saa hiyo.
Oh yes.
Wenye tiketi watanyakuliwa na Bwana, watamlaki Bwana mawinguni, watakaa kwenye ufalme.
Oh yes. Ndio.
Sema amina kama unanielewa.
Amina, amina. Power.
Yaani hapo hatuangalii ulikuwa mzee wa kanisa, ulikuwa shemasi, haikuhusu. Yaani huwezi kwenda mbinguni kwa tiketi ya ushemasi, na wala huwezi kwenda mbinguni kwa tiketi ya uzee wa kanisa, na wala huwezi kwenda mbinguni kwa sababu mimi nilikuwa naruka sana kwenye kwaya. Hiyo haikupeleki mbinguni. Kitakachokupeleka mbinguni ni utakatifu, ni kutengeneza maisha yako na Mungu leo.
Oh yes. Ndio.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Oh yes. Aha. Come on. Ehe.
Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu.
Oh yes.
Sema amina kama unanielewa.
Amen. Teach say papa.
Ukiona mpaka mpiga drum kaelewa injili, we mbinguni, wewe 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 wewe.
Yes, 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 Bishop. Yes, yes, Bishop.
Hakuna njia ya mkato mwanangu.
Oh yes.
Naomba unielewe. Nitakuombea. Ulikuja hapa unachenjegua, kweli mguu utapona, lakini usipokuwa na wokovu mbinguni hauendi.
Eh. Oh yes. Ndio. Oh yes. Teach us.
Niseme nisiseme?
Sema.
Unajua kuna watu wamezoea injili tu ya utabarikiwa. Sawa. Sikiliza, Petro akamwambia Yesu hivi, Bwana mkubwa, tumeacha nyavu, tumeacha familia, tunakufuata wewe. Hem, tuambie tutapata nini? Yesu akamwambia, faida namba moja ya kufuatana na mimi, kwanza utabarikiwa duniani. Kwa hiyo kubarikiwa duniani ni haki yetu. Hata nikikwambia ubarikiwe ni sawa, maana kubarikiwa ni sehemu ya maisha yetu.
Oh yes.
Nikikuombea upone ni sawa, maana kupona ni sehemu ya maisha yetu.
Amen. Yes.
Nikisema uinuliwe ni sawa, kuinuliwa ni sehemu ya maisha yetu.
Oh yes. Amina.
Lakini jambo la pili akamwambia, baada ya kufanikiwa duniani, jambo la pili, kuna uzima wa milele.
Oh yes.
Hapo kwenye uzima ukinifuata.
Mm-hmm.
Hasemi ukishabarikiwa.
Mm-hmm.
Hasemi ulikuja unachenjegua umepona mbinguni utaenda.
Aha.
Mguu uliochenjegua mbinguni hauendi.
Oh yes.
Kichwa kilichouma mbinguni hakiendi.
Ndio.
Nyumba uliobarikiwa mbinguni haiendi.
Oh yes.
Gari uliobarikiwa mbinguni haiendi.
Amina.
Mbinguni itaenda roho yako, roho iliyompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Oh yes. Ndio. Yes.
Hiyo ndiyo roho itakayoenda.
Amina. Shout amen. Ongeza na makofi.
Furahia kupona sana sawa, furahia kubarikiwa sana sawa, lakini usisahau kuna kwenda wapi, na tiketi ya kwenda mbinguni ni lazima ukufe.
Mm-hmm.
Lazima ufanye nini? Ufe. Mwili huu ni wa hapa hapa duniani. Na ndio maana Paulo akasema chakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa chakula.
Mm.
Lakini hiki ninachokufundisha ni chakula cha rohoni kitakachokuunganisha wewe na Mungu.
Yes. Mm.
Ukiwa hapa duniani, kwa neno hili utawasiliana na Bwana.
Oh yes.
Kwa imani ya Kristo Yesu utawasiliana na Bwana.
Ndio. Oh yes.
Lakini imani hiyo hiyo itakufanya kesho mwili huu utakapolala, roho yako itasafiri kuelekea kwenye ufalme, kuelekea kwa Baba.
Ndio. Oh yes. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Sema amina kama unanielewa.
Amina.
Tazameni pendo la namna gani alilotupenda Baba, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu. Halafu anasema na ndivyo tulivyo. Hapo ulipo sasa hivi we ni mtoto wa Mzee Juma. We ni mtoto wa Mzee Hamisi. Hello?
Hello.
Kwa sababu huo mwili unafanana na Mzee Hamisi.
Oh yes.
Naongea na watu.
Amen.
Unafanana na yule bibi yako mzaa mama. Hello?
Hello.
Huo sio mwili wa mbinguni, huo ni mwili wa bibi yako. Sema amen.
Amen.
Kama unabisha, nenda ukasome kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema wakati Mungu anaumba, akamuumba Adamu kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Alafu ukiendelea kusoma pale chini, Biblia inasema Adamu akazaa mtoto wa kufanana na yeye. Manake sura ya Mungu imehama, imehamia sura ya nani? Ya Adamu. Kwa mwili huo ni wa hapa hapa, mifupa hiyo. Na ndio maana ukifa hapa nasema, hey, mleteni. Kwa nini ukifa wanakudai uende Moshi, uende Arusha? Ni mali yao. Huo mwili ni mali yao. Kwa sababu pua kama shangazi wako wa Geita.
Nyarugusu.
Hello.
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 Tazameni pendo la namna gani alilotupenda Baba. Tazama hili pendo ni la namna gani alilotupenda Baba aliyetuumba, ya kwamba tuitwe wana, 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 wana. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika. Kutoka kwenye sura ya Mzee John tunafanyika kuwa wana wa Mungu.
Oh yes.
Duniani wakinitazama watasema nafanana na Mzee John, lakini ufalme wa Mungu ukinitazama wanaona nafanana na Yesu Kristo, nafanana na kiti cha enzi, nafanana na ufalme.
Ndio. Aha.
Wako wapi wanaoelewa mambo haya?
Yeah.
Na ndio maana hata wazazi wa Yesu walivyotaka kujipendekeza kwa Yesu, wakasema tunamtafuta mtoto wetu yupo huku. Yesu akasema baba yangu na mama yangu ni hawa wanaonisikiliza na sio nyinyi. Nyinyi mmekariri sura, lakini rohoni nina mbegu nyingine kabisa isiyofanana na ukoo wako.
Oh yes.
Na mimi nataka leo rohoni mwako uwe na mbegu nyingine isiyofanana na ukoo wako.
Ndio. Yes. Ndio. Oh yes. Aha.
Uwe na mfanano wa ufalme wa Mungu, uwe na mfanano wa mwana wa Mungu, uwe na mfanano na mtoto wa Kristo Yesu.
Amina. Yes. Oh yes. Nayo Biblia inasema Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili,
Si kwa damu wala si kwa mapenzi ya baba na mama,
wala si kwa mapenzi ya mtu,
wala si kwa mapenzi ya mtu. Babako na mama yako wakati wanakuzaa walijadiliana, wewe hujui.
bali ni kwa Mungu.
Subiri hapo. Alafu kuona kuna mtu anaona aibu, mwambie huyo ndio mshirikina mkubwa huyo. Kwani wewe na mume wako hamjadiliani kuhusu issue ya watoto? Si mnajadiliana? Mume wangu, sasa hivi unaonaje tupate katoto hata kakike? Ni kweli kabisa, muda umefika. Mnajadiliana, mnachakata.
Oh yes.
Mnatengeneza mipango ya kuingia kiwandani, kuanza uumbaji.
Oh yes.
Mama anasema mtoto huyu afanane na mimi, baba naye anasema atafanana na mimi, mama naye na mimi, na mimi, na mimi, na mimi. Mwisho wa siku ukazaliwa tu. Sura ya baba, miguu ya mama, sawa, twende. Lakini kiroho anasema hawa hawakuzaliwa kwa mapenzi, si kwa damu wala si kwa nyama wala si kwa mapenzi ya mtu.
Yes. Ndio. Oh yes.
Tuko hapa kiwandani na sisi ili tubadilishwe, tutengenezwe kwa mapenzi ya Mungu.
Amen.
Halo, wako wapi walio tayari kubadilishwa kwa mapenzi ya Mungu?
Hello. Tuko hapa.
Sema amina tena nisikie kama.
Amina.
Tubadilishwe, tutengenezwe kwa mapenzi ya Mungu. Soma pale, endelea mtoto wangu mzuri.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake,
Moja, wanaoliamini
waliozaliwa si kwa damu,
hawakuzaliwa kwa damu
wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu,
wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa nani?
bali kwa Mungu. Kwa Mungu.
Sema amen.
Amen.
Ndio inakamilisha pale kwenye lile neno, bali wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika. Wote tuko hapa, tuko kiwandani.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Sisi wote hapa ni bidhaa.
Amen.
Bidhaa tunatakiwa kuchakatwa, tutengenezwe, tufanane na Mungu.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Sura ya shangazi, lakini ndani rohoni wewe ni wa Mungu. Bahati mbaya umepata shangazi mwenyewe mchawi. Alafu unasema oh, kuokoka mpaka nikifa. Subiri uone kitakachotokea. Utakutana na wachawi washatangulia. Tunamjua huyu. Twende tufuate. Ndio utaelewa. Sema amen.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Unanielewa? Maovu ya wengine yatawafuata, mengine yatawatangulia. Na kazi hapo uelewe. Kaokoka. Okoka. Unaokokaje? Ukijiangalia binti tunywele tunafanya hivi, unajidanganya. Nywele zina muda wake.
Oh, yes.
Kuna muda ukifika zikining'inia utaona kero. Utazipunyua pyu, utabaki na panki. Kuna muda hata panki litajaa mba, utaona linakukera, utanyoa kipara ufunge kilemba.
Oh, yes.
Elewa, ndio unaelekea hivyo, ndio unaenda hivyo.
Hey.
Hello.
Hello.
Kuna wazee wako msifikiri hawapendi kupaka shadow, miri na kataa. Umri umeenda. Wanapenda wavae wigi na wao wafanye hivi. Lakini mwili unakataa. Muda wote akifanya hivi, mwisho wa siku mkono unakufa ganzi. Mama, uzuri ulionao una mwisho. Na Biblia imeweka wazi, inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Oh yes.
We linga sasa hivi, we binti linga, we kijana linga. Ila kama una Mungu tulia uone kitakachokukuta. Kama hutaki kukubaliana na Mungu,
Yes.
na uko hapa unasema mimi nimekuja hapa nataka nipone tu, nikishapona mimi naachana na kaka jamaa. Ni kweli utaachana na mimi, lakini ukiachana na mimi utaachana na Mungu wangu pia.
Oh, yes.
Ila kuna siku tutakutana.
Ndio.
Kuna siku tutatoa hesabu.
Ndio.
Biblia inasema kuna vitabu viwili vya matendo vitaletwa mbele yako.
Oh, yes. Yes.
Na wakati huo mengine yanakusubiri, mengine yako nyuma huko. Yanasema tangulia kiongozi tukufuate. Hapo ndio utaelewa vizuri. Sikutishi, nakwambia ukweli.
Mhubiri 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Soma.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Kwa nini ukose furaha? Maana yake kile ulichokuwa unakiweza kukifanya mwanzo sasa hivi huwezi. Sasa hivi ukionywa tulia, usikii. Nini? Kamwili kana kudanganya. Yaani kama vile umewashwa na upupu. Binti tulia. Hey, kanisani kwenyewe ukienda muda wote ibada tu masaa 8 7. Siendi. Sawa. Kuna siku mbaya zinakuja.
Oh yes.
Utakuja kama mazombi ya Sudani Kusini.
Power.
Miguu inawaka moto. Ambia ehe, zile chips kuku ulizokula ujanani ndio unazilipia sasa.
ndio Aha.
Wengine oh, ngoja nile ujana, nikishakula ujana ndio namfuata Yesu. Yesu alikwambia anapenda makongoro?
Hapana.
Aliyekwambia Yesu anapenda makongoro, yani ukongoroke. Shetani akukorokoche, akukongoroe. Ukija huko ndo hata huku hatuwataki.
Huku na sisi tunataka vijana wenye nguvu.
Oh yes.
Tukisema Yesu anakuja, tunaona kabisa watu wanasifu, wanacheza. Watu ay. Naongea na watu wenye imani hapa.
Amina.
Naongea na watu wanaompenda Kristo hapa. Naongea na watu wanaotaka kwenda mbinguni.
Amina. Amina.
Sema amina tena.
Amina, amina. Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 12. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo,
Wafu wakubwa
kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa
kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kingine kikafunguliwa,
ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika kile kitabu sawasawa na matendo yao.
Wafu wakafufuliwa. Zamani nilipokuwa mdogo nilikuwa na tabia moja, nikijua nimefanya kosa na kuwa wa kwanza kulala hata kama sijala.
Aha.
Nikijua kule kulala nitakuwa nimekwepa bakola. Hello. Lakini baba mwenye nyumba akirudi, unasikia huyu fulani yuko wapi? Amelala. Mwamsheni. Wakija watatingisha. Na nani? Nimelala najifanya nimekoroma. Basi nategemea nitasikia mwacheni, nitaongea naye. We amelala Haamki. Ukisikia hivyo sio kwamba bado kakaa. Anakuja na bakola iko mkononi. Ukisikia mlango pa, ushajiandaa. Inakuja kupiga, ushaamka. Wafu watafufuliwa. Alafu kitabu kitafunguliwa cha matendo. Kula ujana. Kwani ananiona nani? Tetemeko saizi kalala nyumbani. Wacha nikadange. Danga mama. Ila kila mahali Mungu yupo. Anasema niende wapi nijifiche na uso wa Bwana? Nikienda baharini huko nako yupo.
Oh yes.
Nikijifukia kwenye ardhi hata huko pia nako yupo.
Ndio. Oh yes.
Nikijificha kwenye machaka kumbe huko nako yupo. Yaani kwa taarifa yako, unavotoka hapa eti unaenda guest ya Tabata ndio umemkimbia Tetemeko yuko Chanika. Unalana wewe.
Mama.
Nipeleke hata Morogoro, baba kule haoni. Morogoro. Ni kweli kabisa. Naweza nisione Morogoro, lakini Morogoro Mungu nako yupo.
Yes.
Hello.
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 Kwa maana jinsi hii, kama kuna vitabu vya hukumu na wafu watafufuliwa.
Oh yes.
Mungu aliupenda ulimwengu
Amen.
hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee.
Ndio. Oh yes.
Pointi ya Mungu ni nzuri sana. Wewe uliyemwamini Mungu na kuja hapa, elewa kuna mambo haya. Kubarikiwa utabarikiwa, ila hakikisha unampokea Yesu Kristo. Ili kila amwaminie asipotee.
Yes. Amen.
Hello.
Hello.
Ngoja niwaongezee mstari mwingine. Biblia inasema hivi, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa hiyo njia ni mauti. Kuna mambo unayafanya leo unaona ni sawa, unaenda na wakati kulingana na umri na nyakati ulizonazo, Na unaona ni sahihi kabisa, lakini nakwambia hiyo njia mwisho wake ni mauti.
Mithali sura 14 mstari wa 12. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu.
Rudia tena.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Mwisho wake ni njia za nini?
Za mauti.
Shetani hawezi kukuletea sura halisi ya ubaya alio nao. Atakuletea uzuri, lakini nyuma ya hiyo picha kuna mauti.
Oh, yes.
Na ukisoma kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema ole wa mbingu na nchi, maana yule mshtaki wa ndugu zetu ameshushwa, yuko duniani. Maanake shetani yupo na vita yake ni ya yeye na mwanadamu. Kwa nini anafanya vita na mwanadamu? Kwa sababu mwanadamu aliandaliwa kuishi maisha matakatifu. Mwanadamu aliandaliwa kuishi maisha matakatifu. Unanielewa vizuri?
Amen.
Haya magonjwa hayakuwa halali yetu. Mateso tunayoyapitia hayakuwa halali yetu. Lakini nini? Shetani alituonyesha picha yenye uzuri, lakini nyuma kuna mauti. Halo? Unanielewa vizuri? Alituonyesha picha ambayo inaonekana kuwa na mvuto mkubwa, kuwa na uzuri, lakini nyuma ya hiyo picha kuna kaburi, kuna msiba, kuna kifo, kuna jehanamu, kuna ziwa la moto.
Yes.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa macho. Mama, si umnyonyeshe? Ameacha kunyonya. Ana miaka mingapi? Kwa nini umemwachisha haraka? Unawahi wapi? Mnyonyeshe hata minne. Mwe nini unakimbilia wapi? Iko njia ionekanayo kuwa sawa. Haya maisha unayoishi unaona ni sawa. Leo umefanya hili, umefanya lile, unaona ni sawa.
Yes.
Lakini mwanangu, leo nataka kwenye ibada ya leo, inawezekana kabisa hata ukitoka hapa una appointment na danga lako.
Ndio. Aha.
Mimi sikuharibii. Yaani usije ukasema baba ananiharibia.
Yes.
Ila uendako Mungu yupo.
Oh yes.
Oh, leo ni Valentina, eti Valentina.
Valentino.
Kwa hiyo pale pale kwa jana. Sawa. Hakuna shida. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa hiyo njia ni mauti.
Oh yes.
Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni, hakuna kitu ambacho hakina mshahara. Halo, kila unachokifanya kina malipo. Chochote unachokifanya kina malipo. Ukimsaidia mtu kuna malipo.
Yes.
Ukimwombea mtu kuna malipo. Ukimtendea ubaya mtu kuna malipo. Na ukitenda dhambi kuna malipo. Na ukitenda mema kuna malipo. Oh, hivi huyu Tetemeko huyu anapata faida gani? Kuna malipo. Kukufundisha haya kuna malipo.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Maana yake ninachokifanya hapa, ninaandaa maisha yangu ya milele, lakini Bwana amesema hataniacha, atanibariki duniani mara mia, mbinguni uzima wa milele.
Oh yes.
Sema amina kama unanielewa.
Amina.
Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Ndio. Katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hello.
Hello.
Leo ninatamani watu wote tuwe na wimbo wa lugha moja wa kusema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Amen. Oh yes. Amen. Ndio.
Ni utafakari uzuri wake, nitafakari upendo wake, nitafakari neema yake, nitafakari kibali chake, nitafakari hekima na maarifa, nitafakari njia inipasayo kwenda, nitafakari.
Oh yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Manake hautapita kwenye njia zisizofaa. Sema amina tena.
Amina.
Utapita kwenye njia za unyofu, njia za utakatifu. Hello? Hello?
Hello.
Kuna watu leo nimewakwaza, wanatamani tu asikie pokea magari. Leo hamna pokea magari. Leo pokea tiketi ya kwenda mbinguni.
Oh yes.
Leo ni kupokea tiketi ya kwenda kwa Baba. Tuandae maisha ya kwenda kwa Baba. Duniani mara mia, mbinguni uzima wa milele. Lazima tuandae maisha ya baadaye. Sema amina tena.
Amina.
Pokea magari huku unazini, magari yao yatakuja saa ngapi? Pokea magari huku mbea mpaka mdomo unatoka povu.
Aha.
Wambea, wasengenyaji, sina kina nani, wote Biblia imesema hawatauona ufalme wa Mungu.
Oh yes.
Weka na domo lako kama ndege yule bibi afya anayeropoa samaki yule. Kazi kudonoa watu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu akusaidie mwanangu.
Amen.
Mungu akusaidie.
Amen.
Ni furaha yangu kubwa Mungu anaponisema na mimi aniambie kundi lote hili nitaliona kwenye ufalme.
Amina. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 kuanzia 7 hadi 8. Basi imekuwa upungufu kwenu basi ya kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi, maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Bali kinyume cha hayo ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kuwanyang'anya mali zao, maana hata za ndugu zenu. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike.
Msidanganyike.
Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala warevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Hapo wapo, We haumo kwenye hayo makundi. Mbona amina zimekuwa ndogo? Umo haumo? Wewe unafikiri hata usipoitikia fyekeo likipita linakuacha? Usipoitikia panga likipita
Oh yes.
linaondoka na wewe.
Amen.